Nikutolee sasa. Ngoja nikutolee sasa. Tulia sasa.
Si unaona haitoki rasi. Rasi haitoki.
Tulia sasa. Tulia nikutolee sasa. Tulia bwana.
Yamezingua. Jamani, si mambo yake.
Ngoja nikutolee sasa. Tulia sasa nikutolee sasa.
Mgoja kwanza rasi.
Tena ningoje mimi nitakuacha sasa.
Acha sasa rasi.
Ah? Na mimi nimeganda.
Rasi acha utani.
Kweli.
Hebu tu.
Nitakutolea wakati nimeganda.
Rasi chupa.
Habari za huko tokako?
Huko kwema na kama si kwema.
Kulikoni?
Kwa sababu nina tatizo kidogo. Sasa nimeelekezwa kuna sehemu ukienda utakuta kibendera hivi ndo kwa balozi.
Ndio.
Sasa sijui nimemkuta, sijui ndo wewe, sijajua. Nilikuwa na shida naye kidogo. Sasa
Ndio hapa hapo umeshafika baba, lakini mjumbe mwenyewe ni mdogo wangu.
ndio.
Awezekana anaweza akawa karibu karibu, lakini ametoka kidogo, naweza nikamuita akawa kaja hapa.
Aha. Basi nitashukuru kwa sababu nina tatizo limenikuta.
Tatizo gani babangu?
Yaani nimeshuka natafuta pikipiki.
Sawa sawa.
Kuna vijana wakawa wamenielekeza ukipita chochoro hii ndo kuna pikipiki mbele. Sasa nimeenda wakapita wakanikwapua begi langu.
Nimeganda. Niachie sasa. Basi nilikwambia mapema.
Sema nini? Dogo.
Lazima niponda.
Tulia bwana, wewe mtoto wa kiume mwana.
Lazima niponda.
Huu ni uchawi eti eh?
Uchawi kabisa, useme kwa uchawi ndio kwa hivi.
Uchawi. Dawa yake bange bwana hii. Dawa yake ni bange.
Ndio bangi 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 bangi. La kweli.
Majani matatu.
Kweli.
Eh?
Kweli mimi nishakusikia.
Umeshakusikia? Ndio dawa mwanangu.
Usio kaniponza rasi. Lakini hayo leta wale sasa bangi.
Haya.
Ukuwatambua.
Siwajui, mimi ni mgeni hapa.
Umetokea wapi babangu?
Mimi nimetoka huko Dar es Salaam.
Umetokea Dar es Salaam. Na huko endako wapi babangu?
Mimi naenda Nyamiboga.
Unaenda Nyamiboga. Na hilo begi wamekukwapulia wapi?
Humu humu tu mitaani mitaani humu. Walinielekeza sijui kuna sehemu kwa kupanda boda boda. Sasa wakati naenda ndo wao wakanifuata nyuma wakanikwapua wakakimbia. Yaani hapa nilipo mama nimechanganyikiwa sielewi kwa sababu mule kuna kitu cha thamani kuliko hata uhai wangu.
Hii hapa bwana, washa basi. Kiberiti tunacho, washa basi.
Ngoja. Kibeti sina.
Mambo ya ajabu hao, mimi nikwambia mwanangu dawa ni twende eti.
Twende sasa. Twende kijijini tukaacha hata huko.
Hausi. Beba begi sasa twende.
Mwambadi nimesahau. Yaani lazima niponza.
Twende bwana kaza.
Unawafahamu au unaweza ukawajua kwa sura?
Nikiwaona kwa sura nawajua.
Ndio.
Ila si wao siwafahamu.
Basi inshallah tuombe uzima, ngoja nimtafutie mjumbe mwenyewe aje muongee naye inshallah.
Basi mimi nitashukuru sana.
Basi inshallah.
Haya, na naweza ukanisaidia na maji ya kunywa.
Haya. Basi maji ya kunywa ngoja nikuletee.
Ndugu yangu umeona sasa ndugu yangu.
Tulia mwanangu bwana.
Tulie nini?
Wa vipi wanangu?
Afadhali tumekuona mwanangu.
I say.
Eh?
Afadhali tumekuona mwanangu.
Hakuna, yani hakuna amani kabisa hapa ndugu yangu.
Kwani shida nini wanangu?
Shida chupa.
Chupa imefanya nini? Eh?
Chupa imeng'ang'ania hii chupa ndugu yangu.
Marahaba.
Karibu muda.
Haya, asante. Haya maji yenu mbona matamu sana hivi? Maji yenu matamu, hebu leti hapa. Maana yananishawishi kunywa. Karibu njoo kae hapa mara moja tuzungumze. Na kitu nataka nikuulize. Njoo kae huku.
Amna, hapa panatosha.
Haya maji ya bomba au mbona matamu hivi?
Sasa chupa unashindwa kuitupa kweli? Eh?
Imeng'ang'ania hii chupa itoki.
Sasa itang'ang'aniaje chupa kama hii wanangu?
Wewe. Unataka ugande na wewe. Chupa imechawi.
Ah, wanangu, yaani chupa unashindwa kuitupa kweli?
Chupa imeng'ang'ania itoki ndugu yangu.
Ah, nyie mnanitia aibu mitaani wanangu. Hebu piga chini hiyo chupa afu endelea na maisha.
Sema kitu una kibiriti hapo. Una kibiriti hapo tuwashe bangi hapa.
Ya visima huko kwetu kuna visima tu.
Visima vyenu vinatoa maji mazuri kweli. Sisi kwetu kule ni maji ya bomba lakini yana chumvi hatari.
Wapi huko?
Da.
Unatokea da? Kwa huko kijijini kwetu umekuja kutembea?
Ah, mimi nimekuja kimatatizo hapa. Yaani kuna vijana wa hapa kwenu hapa. Wakati nafika stendi hapo wamenikwapua begi langu wakanikimbia. Kwa hiyo hapa nimekuja kushtaki kwa mjumbe hapa ili ajue ananisaidiaje napataje hilo begi langu. Maana mule kuna kitu muhimu sana.
He? Unaibiwa kijijini?
Eh.
Yaani umetokea dafu unaibiwa kijijini kwetu?
Ah, sasa nafanyaje sasa? Marahaba, ujambo?
Yaani huwezi kuibiwa kijijini wakati wanasema mjini ni wajanja sana.
Ah, wewe. Ndio hivyo sasa, sehemu kote uwezi wapo tu.
Huwezi bwana kuibiwa kijijini bwana.
Ah, sasa uamini?
Mimi siamini, wewe itakuwa
Ndio hivyo.
nini? Niache bwana. Toka. Yaani wewe itakuwa ulilala.
Sijalala, nilikuwa natembea kwa miguu yangu, wamepita kwapu.
Kijijini kwetu hamna watu wajanja kuibia watu mjini. Kwani watu watoke mjini tu ufike uibiwe?
Kiberiti nilikuwa nacho sasa.
Ah, kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Ah, umenichekesha sana.
Mitihani. Unajua sehemu yoyote maisha ni maisha tu.
Baba karibu.
Ah, asante. Shikamoo.
Mara baba, jambo.
Ah, sijambo mama.
Habari za nyumbani?
Ni njema kabisa.
Karibu.
Haya, asante. Ah, mama, mimi nimekuja hapa nina shida. Nadhani yule sijui ni dada yako, sijui kakuelezea.
Amekuja huku akaniambia kwamba kuna mtu huku anataka msaada wako.
Oh. Oh, familia. Oh. We lasi. Tobi. We Tobi. Oh, familia. Oh, bwana mdogo. Oh. We lasi. Hivi kweli eh? We lasi. Oh, lasi. Oh, bwana mdogo. Oh, amkeni basi wanangu, mbona mnanitia aibu? Mbona kama hivyo sasa? Oh. Oh, dogo. Bwana mdogo. Oh.
Ndio hivyo, kuna vijana walikuwa wamenikwapua tu kibegi, ndio hivyo yani kiujumla. Ndio maana nikaja hapa ili ujue unanisaidiaje kwa hilo. Kuna kitu cha muhimu sana mule.
Hello?
Hello balozi.
Hey.
Sasa nisikilize. Nipo hapa soko la kila siku hapa Bujula. Na nina ndugu zangu hapa, yani siwaelewi, wameanguka tu ghafla ile wakaanza kutetemeka afu wamekuwa weusi hivi. Sasa inafaa uje tuone namna ya kuwasaidia.
Wapi?
Hapa tu sokoni hapa. Yaani wameanguka tu hapa afu wametulia, sio wamekufa, sio wamefanya nini?
Wewe wamekufa?
Sielewi, sio wamekutwa na nini?
Aise baba, ngoja swala lako kwanza baadaye.
Nimepigiwa simu kuna vijana kule wamekufa sijui unasikia.
Sasa unanisaidiaje na mimi kesi yangu?
Ngoja kwanza baba.
Basi basi twende mama yangu, twende tu, hamna shida.
Ngoja kwanza nije. Na wewe uende basi twende.
Twende tu. Haya.
Hapa kuna nini?
Huu uchawi huu.
Mganga. Kwa nini nataka kuniambia hawa wamelogwa?
Ndio. Jamani, mtu asishike hapo uchawi. Jamani, hapa kuna uchawi, mtu asishike hapo.
Chawi gani huu?
Hilo zindiko uchawi.
Sasa kama ni uchawi tunawasaidiaje sasa hawa ndugu zetu?
Sasa uchawi.
Sasa tunawasaidiaje mganga eh? Sisi tunataka ndugu zetu wa nini wapone.
Na hapa jamani kulikoni?
Mwenyekiti, balozi.
Be.
Balozi, kama nilivyokupigia kwamba hawa ndugu zangu wameanguka tu kwenye mazingira ya kutatanisha, kwamba nilikuwa nao hapa walikuwa vizuri, afu sio wamefanya nini. Kwa hiyo naomba tufanye utaratibu ili tuwasaidie.
Tuwasaidiaje jamani? Si huyu ni mtoto wa mzee Amadi huyu?
Ndo yeye.
Wametokea wapi?
Wamenikuta tu hapa nikawa na nini nasalimiana nao, mara wameanguka wamekuwa weusi kama wamechomwa. Sasa tufanye namna tuwasaidie balozi.
Aisee. Na huyu hapa ni mganga.
Uchawi umefanyika uchawi.
Kwa hiyo umekuja kuwasaidia wewe eti?
Yaani huu uchawi. Sasa hebu njoo tuyazungumze. Mjumbe, njoo tuyazungumze mjumbe.
Tuyazungumze kabla ya
Huo uchawi.
Sasa mganga unaenda wapi?
Uchawi.
We nani beach boy, mbona unashikashika begi la familia yetu mwanangu? Huyu nani?
Mimi simuelewi wakati tumeambiwa tusishike. Oh boys, tumeambiwa tusishike.
Kuita hapa. Ule pale ni uchawi.
Ni uchawi?
Ndiyo.
Kwani wewe umeonaje?
Nimepiga rada zangu, nimeona ule uchawi ni mkubwa sana, una nguvu nyingi sana.
Huo ni uchawi?
Ndiyo.
Kwa hiyo wamefanyaje?
Yaani nilipopiga rada zangu, wale vijana watakuwa wameiba.
Watakuwa wameiba?
Ndiyo, wezi wale.
Wewe, picha imekuja sasa.
Ehe.
Yaani yule kijana nimekuja naye pale.
Ndiyo.
Alisema kwamba amepokonywa begi. Unaona?
Sawa sawa, ndiyo.
Labda ndiyo huyo.
Mbona kama hivyo mwana? Hebu niache nini? Subiri niwaeleze.
Sasa
Na huyo kijana, yule kijana wa mzee Hamadi, sini anarasi.
Ndiyo.
Naona ndo tatizo ndo hilo.
Ehe, kwa hiyo ile nguvu ni ya kichawi na ni nguvu kubwa sana.
Kwa nini kama umeona uchawi, kwa nini usiwasaidie?
Mimi siwezi, kwa peke yangu siwezi kwa nguvu ile. Ndio maana nakwambia nitafute wenzangu ili tuje tulitatue lile swala. Kile chupa kile kimezindikwa uchawi.
Jamani.
Subiri niwaambie. Hawa mimi hawa wameniibia hawa.
Aisee. Yaani fanya haraka basi, shughulikia basi hilo swala.
Unasikia kelele hizo?
Wapi?
Huko tulikotoka. Twende.
Zamu yangu. Kabisa.
Ilikuwa ya
Ilikuwa ya kwangu.
Ilikuwa ya kwangu.
Nimesha kuchoka na wewe. Kila siku wewe ni wakuja tu kuulizia msosi.
Jamani.
Si ndio huo unachanga, sio mimi niona kupikia tu wewe kila siku wewe unakuja tu kula. Mimi ndo nishakuchoka hivyo.
Sasa shoga yangu sasa nifanyeje sasa?
Ufanyeje? Kwa hiyo unaweza kukosa hata buku. Buku tu.
Sina.
Si unaona wenyewe watu wanapita tu wanamkimbiza mkaka.
Mwangalieni, mwangalieni. Mwanangu huyu hatumwachi huyu. Huyu tunaua mchawi huyu.
Kaka, hebu njoo kwanza.
Naomba msiwaambie chochote.
Tuambie, njoo kwanza nikustiri kakaangu. Hebu njoo kwanza ujistiri.
Wapi?
Hebu ingia humo. Hapo hivi, hapo hivi.
Ah, hapa.
Kuna nini? Mwenyewe sielewa dogo zangu.
Sasa unamsaidia, unamjua wewe?
Hata kama dadangu nikiwa simjui, kawaida mtu msaidie. Sasa kama mtu
Sasa wewe unamjua wewe? Unamjua?
Kumsaidia mtu ni mtu yoyote ambaye unamuona ana shida. Wewe si umeona hapa watu wampita kabisa wanamkimbiza na marungu. Hata ungekuwa ungejisikiaje?
Sasa unamjua kama ameiba.
Tena sijui unasemaje. Mimi hadi nimechanganyikiwa. Uwezi ukamwona tu mtu.
Umechanganyikiwa nini? Ha?
Basi kama unamuona wewe ni mwizi, inaweza ikawa kweli, maana haiwezekani tu watu waanze tu kumkimbiza bila sababu, alafu mkononi ana begi. Hapa cha kufanya.
Dada. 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 Dada.
Wewe. Nini unaniita hivyo kila wakati dada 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 nini?
Dada. Yule mchumba wako watu wanampiga kuwa anataka kumuua, wamemfungia.
Mchumba wangu? Wewe nikwambia mimi na mchumba.
Yule mchumba wako ulikuwa unacheka cheka naye pale, mimi uliniambia hivi ukicheka cheka na mwanaume basi ndo mchumba wako.
Kwa hiyo mimi nimecheka cheka na wanaume.
Si yule mchumba ile aliyokuja kukaa pale.
Yule mgeni? Sasa yule si mgeni, yule ni mchumba wangu. Haya, umemfungia kina nani? Mimi inanihusu nini?
Mwangalieni kule. Wengine kule. Wengine kule. Nisikilize mwanangu. Boy. Tunahakikisha huyu tunampata.
Hakika.
Kijijini kwetu hakuna wachawi. Huyu tunamaliza.
Sema watu wanatuletea mambo meusi mwanangu.
Tulia humo.
Tulia humo.
Haiwezekani, inawezekana wewe mwizi. Haiwezekani tu watu waanze kukufukuza bila hata sababu ya aina yoyote.
Mimi sio mwizi jamani.
Na humo ndani.
Kawaite wenyewe ili tuje tujue kama wewe sio mwizi kweli.
Twende.
Kaeni hapa tuwakute. Yaani
Tuwakute sasa hivi tu.
Nimkute samshata.
Jamani mimi sio mwizi. Hey. Wewe dada mwenye roho nzuri wewe. Sasa mbona unanigeuka?
Wanetu wametaka kukauka kabisa pale
Wewe babu wamekaushwa kama wamepigwa na shoti ya umeme ujue.
Hakika.
Wewe hujui?
Wasikia? Sisi kuna mtu tunamtafuta.
Tulikuwa na ndugu zetu pale sokoni, amewakausha amekuwa weusi mpaka tumeshangaa sio amekuwaje.
Si mchawi yule, sisi kuna mtu tulikuwa tunamfukuzia sawa. Sasa tumefika pale tumeshangaa ametupotea. Sasa tujui sio amepotelea wapi. Unaona? Kama umemwona tusaidieni, sisi tuna shida naye sana huyo mtu.
Ana nywele hivi, ana bana. Yuko kwa dada.
Yupo ndani. Wewe wanaume. Wanaume. Sikiliza huyu.
Apata kuwa na nywele nyinyi